Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ghassala mayyitan falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda. Akhrajahu Ahmad wan-Nasa'i wat-Tirmidhi wa hasanahu wa qala Ahmad la yasihu fi hadha al-babi shay'un. Hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiradhi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ghassala mayitan falyaghtasil, mwenye kumuosha maiti na yeye aoge. Mwenye kumuogesha maiti basi na aoge. Wa man hamalahu, na mwenye kumbeba au kumshika, falyatawadha, atie udhu. Man ghassala mayitan falyaghtasil, mwenye kumuosha maiti basi na aoge. Wa man hamalahu, na mwenye kumbeba, falyatawadha, yeye atie udhu. Akhrajahu Ahmad wa An-Nasa'i wa Tirmidhi. Hadithi hii imetolewa na Imamu Ahmadi, Imamu Nasai wa Tirmidhi, wa hasanahu, na ameifanya ni hadithi hasan, yuko kwenye daraja ya hasan. Waqala Ahmad, Imamu Ahmad naye amesema la yasihu fi hadha albabi shay'un, hakuna chochote kilichosihi katika mlango huu, katika mambo haya, kwamba si hadithi sahihi hii kwamba mtu mwenye kumuosha maiti lazima aoge, haikusihi chochote kwenye mlango huu. Haya ni maneno ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Naam. Mshereheshaji wa hadithi hii anasema qad alimtu ma qalahu Ahmad, kwa hakika nimeyajua yale aliyoyasema Imamu Ahmadi, fi annahu la yasihu fi hadha albabi shay'un, kwamba haikusi chochote katika mlango huu. Wakadhalika qala Adh-Dhahabi fima hakahu anil Hakim fi tarikhihi, vile vile amesema al-Imamu Dhahabi katika yale aliyoyasimulia kutoka kwa Hakim katika tarehe yake na kitabu chake, akasema laisa fi man ghassala mayitan, hapana chochote kwa yule ambaye amemuosha maiti. Laisa fi man ghassala mayitan falyaghtasil, hatakiwi kuoga yule ambaye amemuosha maiti. Wala hakuna katika jambo hilo hadithu sahihi, hakuna hadithi iliyokuja sahihi yenye kuzungumzia jambo hilo. Waqala Dhahabi, na Imam Dhahabi akasema la alamu fihi hadithan thabita, sijui lolote katika jambo hili hadithi iliyokuwa thabiti kuzungumzia jambo hili. Waqala Ibn Mundhir laisa fil babi hadithun yathbut, hakuna katika mlango huu hadithi yoyote iliyothibiti. Waqala Ibn Abi Hatim fil Ilal an abihi, na Abi Hatim naye amesema kutoka kwa baba yake, la yarfa'uhu thiqat, hadithi hii hawakuiinua kwa mtume mathika wale wa hadithi. Innama huwa mawqufun, wanasema kwamba hadithi hii ni mawqufu, ni maneno ya sahaba si ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala al-Baihaqi as-sahihu annahu mawquf, leo sahihi kwenye hadithi hii kwamba ni hadithi mawquf, ni maneno yaliyoegemezwa kwa sahaba na wala si kwa mtume. Kwa hiyo wengi wameyasema hayo mpaka mwisho. Ali ibn al-Madini ambaye ni katika jabal katika ulama al-hadithi, yeye naye anasema la yasihu fil babi shay'i, hakuna kilichosihi chochote katika mlango huu. Maana yake hadithi hii sio sahihi kwamba analazimika yule ambaye atakuwa ameosha maiti kwamba akaoge, sio sahihi hilo. Tumeelewana eh? Au yule mwenye kubeba maiti kwamba naye akatie udhu lazima, hiyo pia Hakuna hadithi iliyokuja sahihi kwenye jambo hilo, itabakia kwamba jambo hili kwamba ni sio sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na waoshaji nafikiri ingelikuwa kuna uzito fulani, maana unapoosha wenzio enda zika, wewe enda oga, si ndio ingekuwa hivyo eh? Au uondoke haraka haraka uende uka nini, maana yake kungekuwa na uzito fulani. Ingekuwa ni sahihi hadithi hii imethibiti, basi ungekuwa na uzito. Au nyinyi mliobeba yule maiti kumuingiza kwenye machela au kwenye jeneza, muende mkatie udhu tena, udhu wenu hamna, ingekuwa kuna uzito fulani. Lakini hadithi hii wanazuoni wamezungumzia kwamba sio sahihi. Kama sio sahihi, basi hatuwezi kuitolea hoja wala kuichukulia hukumu katika jambo hili. Wallahu a'lam.